Macho na masikio ya wengi yataelekezwa Ikulu Dar es Salaam kusubiri kusikia na kuona kina nani watapitishwa katika mchujo wa ndani ya chama kushika nafasi hizo muhimu zilizo wazi. Uteuzi wa viongozi hao unatazamwa kama mkakati wa chama hicho kujipanga upya na kujiimarisha kuelekea chaguzi za serikali za mitaa baadaye mwaka huu na uchaguzi mkuu hapo mwakani.
Kwa hiyo huyu ni kama ni kocha. Sasa kocha akitafuta, akisema mchezaji fulani dakika ya mwisho ndio awe forward na mwingine arudi nyuma na mwingine aende left wing au right wing, it's right.
Ni kawaida ya Chama cha Mapinduzi na desturi yake kuamua mambo kwa kuzingatia vikao. Vikao ndivyo huamua ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hiki cha kwanza ni kwamba ni mwendelezo wa desturi ya chama kwamba kila kunapotokea jambo lenye kutaka maamuzi, chama huwa kinazingatia zaidi vikao. Na
Mabadiliko hayo yamewaweka wengi tumbo joto, lakini wabunge wa CCM wenyewe wanasema safu mpya itakiimarisha zaidi chama hicho.
Naamini kabisa kwamba ndani ya chama chenyewe kuna makada wazuri ambao wamepikwa wakaiva, wameshawahi labda kushika nyadhifa mbalimbali za chama katika miaka ya nyuma, lakini pia huenda ambao labda wameshashika nyadhifa mbalimbali za upande wa serikali, kwa sababu kwa bahati nzuri serikali ni hii hii. Kwa hiyo naamini kwamba watapatikana makada ambao wanakidhi vigezo vya hizo nafasi ambazo zinatakiwa kuzibwa.
Nategemea kwamba tutapata timu ambayo itaendana ya kiutendaji, itaendana na katibu mkuu aliyopo sasa, si katika mambo ya kibinafsi, lakini katika mwongozo na maelekezo yatakayokuwa yanatolewa katika kukifanya chama chetu kuwa imara zaidi.
Nafasi inayoangaliwa zaidi na wanachama wengi wa CCM kwenye mikoa mbalimbali ni ile ambayo atakayeshika hatamu kwenye nafasi ya katibu wa itikadi na uenezi. Hivyo anabainisha wanahitaji mtu mwenye sifa zipi.
Ni lazima tupate kiongozi atakayetuunganisha, atakayekuwa mbunifu, anayekielewa chama, anajua kwamba chama kinaongozwa na kanuni na taratibu zake.
Tukipata mwenezi anayeweza kutembea akawafikia wanachama wa Chama cha Mapinduzi, akawafikia wapiga kura wa Chama cha Mapinduzi ambao wanahitaji kusikilizwa, na akasimama ndani ya sera za Chama cha Mapinduzi, hatuwezi kufeli katika safari yetu.
Tunahitaji mwenezi ambaye kwanza mwenye uweledi na maarifa, na mwenezi ambaye atakayekuwa mbunifu, ambaye anayeweza kushirikisha majority yote.
Angepatikana mtu ambaye kidogo amekomaa kiumri, lakini uzoefu wake kwenye chama ni mkubwa, ametulia, anahitaji sana ushauri na anashaurika, anafikika.
Nafasi nyingine inayosubiriwa kwa hamu kujazwa na nani atakayeshika nafasi hiyo ni ile ya katibu mkuu wa UVCCM, ambao tumezungumza na kundi hilo kutoka mkoani Njombe, wakitoa maoni yao wakisema ya kwamba wanahitaji mtu atakayewaleta pamoja.
Katibu ambaye kwanza atakuja kutengeneza misingi mipya ya vijana. Nasema misingi mipya ya vijana kwa sababu sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi wengi wetu mara nyingi huwa hatukubali kukosolewa, lakini na vile vile vijana sisi tumekuwa tukitumika kama chawa wa viongozi.
Ajue changamoto za vijana. Lakini katibu ambaye na predict awe na sifa zipi, ambaye ametoka kuanzia ngazi ya tawi. Maana mtu akitoka kwenye ngazi ya tawi natambua kuna changamoto atakuwa anazijua. Akitoka pale najua ataingia kuna ngazi ya kata, atakuwa anatambua changamoto gani ambazo ziko pale. Lakini pia hapo asiishie hapo, atapita pia ngazi ya nini? Ngazi ya wilaya, atakuwa changamoto anazijua. Lakini pia akifika ngazi ya mkoa atakuwa anazijua, na huyo atakuwa ni strong, yuko vizuri, ameiva.
Uteuzi wa Rais Samia aliyofanya siku ya mwisho wa mwezi Machi umekuwa ni sababu ya kuona nafasi tatu wazi ndani ya CCM kutokana na kuteua katibu mkuu wa UVCCM na yule wa jumuiya ya wazazi kwa wakuu wa wilaya, huku katibu wa itikadi na uenezi akipewa ukuu wa mkoa wa Arusha. Nurdin Selemani, Azam News.